Tanzania wenzangu, tuko katika kipindi cha uchaguzi. Sasa tukaona ni muhimu tukawa tunatoa updates za nini kinaendelea katika kipindi cha uchaguzi. Sasa juzi tulikuwa na kikao cha kamati tendaji ya kanda, alivyosema katibu wetu wa kanda, na tukazungumza na tukasema kwamba yote tuliyojadili tuyalete kwa Watanzania pia waelewe. So tumewaita leo ili kupitia nyie tuweze kuongea na Watanzania kuhusu mambo ya nchi yetu, kwa sababu mnafahamu tupo kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu. Mnafahamu pia kwamba kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka huu hadi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu tulikuwa na zoezi la uchukuaji fomu za kuomba uteuzi wa nafasi mbalimbali za uongozi serikali za mitaa. Tumewaita ili kupitia vyombo vyenu tuongee na Watanzania juu ya mambo yafuatayo. Moja, tunataka tuwaeleze kasoro katika kipindi hicho cha uchukuaji na urejeshaji wa fomu. Kuna kasoro nyingi sana zimetokea, mambo yanayoendelea baada ya urejeshaji wa fomu. Fomu watu wamerejesha, mwisho ilikuwa tarehe 1. Kuna mambo mengi yanaendelea na kuna mambo ya kuzingatia kwa wanachama wetu ambao tunataka wazingatie huku tunakosonga mbele katika nafasi hii. Sasa naomba kwa kifupi niwapeleke katika kasoro chache tulizobaini katika kipindi hichi. Ndugu wanahabari, zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu ilikuwa na dosari nyingi sana. Moja, wagombea wetu kunyimwa nakala ya fomu baada ya kurudisha fomu kinyume na mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa kipengele cha 10.5. Watu walikuwa wanapewa fomu tatu. Ukishajaza, unaporejesha, msimamizi wa uchaguzi anabaki na fomu mbili, mgombea anapewa fomu moja ambayo iko certified na muhuri kwamba ndio ushahidi kwamba amerudisha fomu. Lakini maeneo mengi sasa hivi tukiwa tunakuja hapa na mwenye katibu wa mkoa Buchosa, kuna kata inaitwa Kanyala, mpaka sasa kuna vurugu huko, watu wetu wanagombania kupewa kurudishwa fomu zao kwa sababu walikataliwa. Licha ya kwamba tumeongea na mpaka msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Buchosa, lakini bado kuna shida kubwa. Kuna baadhi ya mitaa na vijiji wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi walifunga ofisi ili wagombea wa Chadema waliochukua fomu wasiweze kurejesha fomu, na wale ambao walikuwa hawajachukua fomu wasiweze kuchukua fomu. Kama mnakumbuka, kipindi cha kuchukua fomu ilikuwa ni siku kama 7. Sasa kuna sehemu Buchosa huko kuna mtu alifunga ofisi alafu akaenda akajifungia ndani, so ikabidi wagombea wetu waende wazunguke ile nyumba mpaka polisi wakaja wakafungua ile nyumba kwa nguvu, ndio msimamizi wa uchaguzi akapatikana pale kwenda kuwapa fomu. Kuna baadhi ya vijiji fomu za kuomba uteuzi wa wagombea nafasi ya uongozi wa serikali za mitaa ziliisha. Mfano, kuna kijiji cha Busenge kilichopo jimbo la Buchosa. Yaani fomu tunachukua wiki moja, lakini kabla wiki kuisha watu wetu wanaambiwa kwamba fomu zimeisha. Kwa sababu mgombea anatakiwa aende apewe fomu, yeye hataki kujua fomu inatoka wapi, lakini kuna maeneo mengi ambapo waliambiwa kwamba fomu ziliisha. Wasimamizi wa uchaguzi na wakuu wa wilaya sasa, baada ya watu wetu kurejesha hizi fomu kwa wale waliofanikiwa, kuna maeneo ambapo wasimamizi wa uchaguzi na wakuu wa wilaya wanafata wagombea wetu hasa wenye nguvu na kuwashawishi ili wajitoe. Hii imetokea hapa jiji la Mwanza hapa, hadi mkuu wa wilaya wa Ilemela alipigia watu wetu wengine simu kwamba anataka kukutana nao ili wajitoe. Kuna jimbo hapa jimbo la Misungwi kuna kata inaitwa Mwambuku ambapo hapa CCM walikosa wagombea kabisa wa vijiji, hawana wagombea hapo, wamekosa. Sasa wakaenda wakachukua mgombea wetu jana, ilikuwa ni siku ya jana, wakawakamata pale na wale wanaogombea vitongoji pale kwamba wanatishwa, ikiwezekana wajitoe, alafu andike, pamoja na kwamba muda umeisha, wanataka kuwashawishi ili wawajazie form backdoor za CCM. Ukienda jimbo la Kyerwa, katika kata ya Kyerwa kuna incidents imetokea pale ambapo mwenyekiti wetu wa tawi Anayesimamia kijiji na wagombea wetu ameitwa arejeshe zile fomu, zile kopi ambazo watu wetu walibaki nazo. Sasa walimshawishi au ilikokuwaje, akapeleka fomu zote za wagombea, fomu zote zikaharibiwa. Sehemu ambapo mtu labda ameandika amezaliwa mwaka 1972, wanaongeza sufuri kule nyuma. Kilichotokea kwa huyu katibu wetu wa tawi, wanachama wa Chadema wamempiga na wakampeleka polisi, na mpaka sasa bado yuko polisi. Sasa huko mbele naenda kutoa msimamo wetu kama chama kwa watu wa aina hii, way forward tunaenda kufanya nini? Kuna maeneo mbalimbali wagombea wetu wamekuwa wakitishwa. Kwa mfano wilaya ya Biharamulo, diwani wa kata ya Kabindi anaitwa Philbert Rubula, namba yake ya simu tunayo, na diwani mwingine wa kata nyingine hapo, wanawatishia maisha watu wetu kwamba kwa nini unagombea na Chadema, ujitoe CCM apite bila kupingwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaendelea ya vitisho, mambo ya kurubuni watu, mambo ya kutaka kuonga watu, ni mambo ya ajabu yanayoendelea. Na wilaya ya Misenyi hivi karibuni tulipata taarifa kwamba aliyekuwa mgombea wetu na sasa hivi ni marehemu kwa sababu ameuawa, anaitwa Joseph Remigius. Yeye alianza kupata vitisho kutoka kwa diwani wa kata ya Minziro. Minziro ni kata moja ambapo imepakana na Uganda, kwamba kwa nini anapeleka Chadema katika kata ya Minziro. Baada ya kifo chake, kwa sababu tutaeleza circumstances za kifo chake. Baada ya kifo chake, jeshi la polisi ilitoa taarifa juzi kwa umma kwamba ajali hiyo, kwamba huyo mtu wetu alipata ajali ya pikipiki, alipata bodaboda kwa akapata ajali ya pikipiki, na baada ya ajali hiyo walipata msaada wa kufikishwa katika kituo cha afya cha Minziro na kupatiwa matibabu na kuruhusiwa. Kwamba baada ya kuruhusiwa alifika nyumbani na kufariki siku hiyo hiyo usiku. Sasa ukiangalia circumstances hizi unagundua kwamba hizi taarifa za polisi hazina ukweli, kwa sababu kama zingekuwa na ukweli jeshi la polisi lingetuambia kama hao watu walikuwa kwenye bodaboda wakapata ajali, huyu mwingine waliokuwa naye ni nani? Hawajatuambia. Namba ya pikipiki ya usajili hiyo pikipiki hawajatuambia. Hawajatuambia ni nani aliyopelekwa hospitali, hawajatuambia. Eneo ajali lilipotokea hawajasema kwenye ripoti yao. Na wanasema kwamba huyu mtu alipelekwa hospitalini afu baadaye akaruhusiwa kwenda nyumbani. Nani aliyempeleka nyumbani? Na taarifa sisi tulizonazo ni kwamba waliompeleka kwenye kituo cha afya walikuwa ni watu wa CCM wakiwa na zile pikipiki za CCM ambazo zina picha za Samia na jina la Samia, na wakawarudisha tena nyumbani kwa pikipiki hizo za CCM nao watu wa CCM. Kwa hiyo, na kwa kuwa alianza kupata vitisho huko nyuma, sisi tunaamini kuna mkono wa mtu katika kifo chake, na kifo chake kinahusiana na masuala ya kisiasa kwa sababu tuko kwenye uchaguzi, kwa sababu alianza kutishiwa mapema. Kwa tunaomba jeshi la polisi wafanye uchunguzi serious, kwa sababu hatuwezi tukacheza na maisha ya wanadamu. Na hii wanafanya ili kutishia wagombea wetu wengine maeneo mengine, ili aogope kwamba kama yule wa Minziro ameuawa na mimi nikitishiwa hapa nisipojitoa nitauawa. Hatutaogopa na hatutatishika katika namna yoyote ile. Sasa ni nini, tuna mambo gani ya kuzingatia way forward? Ndugu waandishi wa habari, uchaguzi wa serikali za mtaa unaongozwa na kanuni na miongozo. Kanuni ya 52 inasema bila kuathiri masharti ya kanuni hizi, waziri anaweza kutoa miongozo mbalimbali kuhusu uchaguzi. Tafsiri ya kanuni hii ni kwamba waziri akitoa mwongozo sharti ufate kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu waandishi wa habari, tunazo taarifa za ndani kwamba wasimamizi wa uchaguzi wamejipanga kutowateua wagombea wetu kwa sababu ambazo zipo nje kabisa na kanuni hizi. Sasa mtakumbuka kwamba uteuzi unaenda kufanyika tarehe 8. Sasa kuanzia form mwisho ilikuwa tarehe 1, uteuzi unaenda kufanyika tarehe 8. Katikati hapa ndio hizi dosari mnasikia watu wetu wanatishwa, wanafanywaje, wengine wanarubuniwa, na hao watu waliweka muda mrefu kabla uteuzi ili wapate fursa ya kutishia watu wetu ili wengine wajitoe, ili namba ya wagombea wetu irudi chini. Sasa wanapanga leo, you can imagine Kuna maeneo uteuzi kwenye kanuni na mwongozo ni tarehe 8, lakini kuna maeneo kanuni imagine wameshateua watu hata kabla ya tarehe 8. Kuna maeneo wameshateua wagombea kabla ya tarehe 8. Hii ni kuna wagombea wengine hapa Buhongwa waliteuliwa siku hiyo hiyo. Yaani mtu anarejesha form anaambiwa umeteuliwa kabla hata ile tarehe 8 ya mwongozo. Kwa hiyo ina maana kwamba huu uchaguzi unasimamiwa na watu ambao wako very incompetent. Yaani uwezo wao ni mdogo mno. Hawajui kanuni tu. Mimi nimeenda nimefanya ziara katika kipindi hicho tulikuwa tunachukua fomu. Nimeenda jimbo la Sumve, nimeenda Sengerema, Misungwi, nimeenda Magu. Uwezo wa wale wasimamizi kwenye vile vijiji ni mdogo mno, ajui kanuni. Tuko na katibu wetu wa mkoa ndiye anawafundisha tena kanuni pale. Ajui hata fomu unatakiwa mtu arudishiwe, hawajui. Kwa uchaguzi unasimamiwa na watu ambao wako very incompetent. Na sasa hivi wanataka kwenda kwenye huo process ya uteuzi tarehe 8, ndio tunapata hizi siri kwamba wanapanga kuondoa watu wetu. Sasa kanuni inasema nini? Kwamba kuna kanuni inasema kwamba kanuni imetaja sifa ya mgombea na sifa hizo ni kama zifuatazo. Kanuni inasema moja, ili mtu awe mgombea kwanza awe raia wa Tanzania. Pili, awe na umri wa miaka 21 au zaidi. Tatu, awe na uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Nne, awe na shughuli halali ya kumwezesha kuishi. Tano, awe ni mkazi wa eneo la mtaa au kijiji pale anapogombea, awe ni mkazi. Lakini pia awe ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho na ana akili timamu. Hayo ndiyo masuala makubwa kama sifa za mgombea. Sio haya mambo kwamba umeandika badala ya kuandika Chama cha Demokrasia na Maendeleo ukaandika Chadema, alafu eti unakatwa kwa sababu umeandika nini? Chadema. Sifa za msingi za mtu kuwa mgombea ndio hizo. Ndio sababu za msingi peke yake zinazoweza kufanya mgombea asiteuliwe. Sasa haya mambo kwamba mtu ateuliwi kwa sababu tu eti amekosea kuandika umri wa kuzaliwa au ameandika Chadema badala ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni sababu za kipuzi ambazo ni kinyume kabisa na mwongozo na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa nini tunawaambia wanachama wetu kwa sasa? Sisi Chadema tunaamini katika falsafa ya nguvu ya umma. Hakuna siku hata moja CCM itakubali twende kwenye uchaguzi na wao uchaguzi ukawa fair, kwa sababu wanaogopa, wamepoteza uwezo na uhalali katika umma wa Tanzania. Kwa katika hiyo falsafa yetu ya nguvu ya umma, nawaambia wanachadema wote kanda Victoria, kama mwenyekiti wao, kama yupo mgombea wetu ambaye tulimpa fomu na akateuliwa na chama na anakubali kurubuniwa, wanachama jueni namna kumshughulikia huko huko. Haya mambo huwezi kuja na akili timamu tukakupa fomu alafu wewe unakubali, unaambiwa unatishiwaje na katibu wa tawi wa CCM? Unakubalije kutishiwa na katibu wa tawi wa CCM? Nimetoa mfano hapa, kuna katibu wetu amepigwa na wanachama wa Chadema huko Kyerwa kwa sababu alichukua fomu za wagombea wetu akapeleka kwa mkurugenzi huko, kwa msimamizi wa uchaguzi, wakaenda wakazichezea. Wanachama wamemtandika wakampeleka polisi. Huo ndio uwe msimamo na mwenendo wetu kuanzia sasa. Hatuwezi tukaruhusu hii uchaguzi huu ni serious, tunapigania haki. Kwa hiyo tuko serious na ndio maana Chadema kama chama tumesema tunashiriki uchaguzi huu. Sasa hatuwezi kushiriki kizembezembe, hatuwezi kulalamika lalamika kila siku, ni swala la kuchukua hatua. Na waliongeza maeneo mengi, wakaongeza idadi ya wapiga kura. Kama kuna kipindi tulisema hapa kwamba kuna walikuwa wanaandikisha watu, inafika jioni mawakala tuliweka kwenye vituo wananyimwa idadi ya watu waliojiandikisha. Kwa hiyo kuna maeneo mengi walienda wakaongeza idadi, wanabandika yale majina, kesho yake wanachana. Sasa tutapeleka mawakala kwenye vituo vyote na mawakala wetu nchi nzima, muende asubuhi, muwe imara.
Hakuna kura itakayoingizwa humo ndani kwamba kura inaingizwa kwamba mtu anaingiza tu. Hakuna kuingiza kura. Mawakala waende asubuhi na tutawatrain waende asubuhi, wasimamie haki, wasimamie kura zetu. Na wananchi, pigeni kura na mlinde kura. Mimi Wenje nimekuwa mbunge Nyamagana mwaka 2010, sio kwa sababu tu wananchi walipiga kura, ni kwa sababu walipiga kura na wakaamua kulinda kura, wakakesha pale halmashauri. Ndio maana nilitangazwa. Kwa hiyo wanachama wetu popote mlipo, na waomba, actually na waagiza, msiache wagombea wetu siku ya tarehe 27 kwamba wewe umepiga kura umerudi nyumbani kwenda kunywa kahawa. Nenda nyumbani asubuhi hiyo ule, rudi piga kambi kwenye kituo, tuwasaidie wapiga kura, tuwasaidie wale wagombea wetu. Polisi nchi hii ni wachache, vituo ni vingi, hakuna bunduki itakayotosha kila kituo. Kuna vituo wataleta mgambo na rungu. Sasa kama tutaruhusu mgambo na rungu, turuhusu mgambo na rungu acheze kura zetu, na wananchi wapo, na sisi tunaamini katika nguvu ya umma, tutakuwa sisi ndio tuko weak na hatutakuwa na sababu ya kuilaumu CCM. Kwa twende huko tukajipange, tulinde kura zetu. Leo asubuhi tu tunakuja na katibu wa mkoa hapa, tunapewa taarifa jimbo la Sumve, kata ya Mwandu, kijiji cha Shushi, kitongoji cha Gidi, tunamgombea anaitwa Samson. Samson ameenda akachukuliwa na katibu wa tawi wa CCM anaitwa Seba, akalazimishwa eti andike barua ya kujiuzulu. Bahati nzuri kanuni zinasema ili mtu ujitoe kuna fomu maalum unatakiwa nini ujaze. Taarifa zikatufikia mapema. Kwa tumeshawaambia watu wa Chadema kule wanamshughulikia Samson muda huu. Hatuwezi tukakupa fomu wewe ukajaza tukagonga na muhuri wetu alafu wewe ukajitoa unavyotaka, haiwezekani. Kwa huyo Samson ajitoa, hawezi kujitoa. Na hata msimamizi pale tumempigia simu. We don't need nonsense. Kwa hiyo watu wetu popote mlipo, tujipange. Siasa ni nguvu, na sisi tuamini katika nguvu ya umma. Tupambane. Kama kuna watu wetu wanataka kujitoa ovyo ovyo katika kipindi hiki, wanachama katika eneo husika, pambaneni naye huko, msimamieni. Asanteni sana.